Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Eid al-Adha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku yetu ya leo iwe ni siku ya kheri na iwe ni siku ya furaha kama vile Mtume Muhammad alivyotueleza. Inshallah leo nitakupa uradi huu au nitakupa askari hii, nenda kaisome nyumbani kwako leo muda wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa fadhila hizi nitakazokutajia. Askari hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala yawm al-Eid subhanallahi al-azim subhanallahi bihamdi fa ahdaha lil amwat. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayesoma uradi huu siku ya Eid, yani siku ya leo, siku ya Eid, ukakaa nyumbani kwako ukasoma uradi huu subhanallahi alazim subhanallahi bihamdi mara 360, ukakaa nyumbani, umekaa nyumbani kwako baada ya sala ya Eid, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, lakini isipite siku ya leo, siku ya Eid, wakati wote ukasoma subhanallahi alazim subhanallahi bihamdi mara 360, fa ahdaha lil amwat, kisha ukawaombea dua maiti, ukawarehemu wazee ndugu zako waliotangulia mbele ya haki. Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza nuru 1000 kwenye makaburi ya Waislamu wote waliokufa. Siku ya leo, siku ya Eid, ukikaa nyumbani kwako ukisema uradi huu subhanallahi alazim subhanallahi bihamdi mara 360, kisha ukawaombea dua maiti waliotangulia, ukawarehemu wazee waliotangulia mbele ya haki. Mtume Muhammad anasema hakika Mwenyezi Mungu ataingiza nuru 1000 katika kila kaburi la maiti ambaye umemwombea dua siku ya leo. Mtume akasema wa idha mata, utakapokufa sasa wewe msomaji we, siku yoyote ukifa, basi na Allah ataingiza nuru 1000 kwenye kaburi lako wewe msomaji. Kwa maiti ukaombea dua leo, baada ya kusema waridi huo mara 360 ukaombea dua maiti, basi kila kaburi la maiti ataingiza nuru 1000. Na we msomaji, siku yote ukifa, hata kama mwakani, hata kama baada ya miaka 5 ukifa, basi Mwenyezi Mungu ataingiza nuru 1000 kwenye kaburi lako siku ambayo utafariki dunia. Inshallah nenda kafanya hivi ili upate faida za leo ya siku ya Eid, kuombea dua wa maiti, kuwarehemu wazee, lakini pia uende ukatembelee makaburi ya wazee wako, ukatembelee makaburi ya ndugu zako, tembelea wagonjwa, tembelea maskini, wape sadaka. Mwenyezi Mungu atakupa fadhila kubwa sana na utapata thawabu nyingi sana na utapata ujira mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Nakutakieni Eid al-Mubaraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.